Bosi, sio nimekupata hapa niweze kusema ama kufanya nini, lakini nataka nikuambie kitu kimoja bosi. Unamwona huyu kijana unayemwacha huku nyumbani? Kwa kweli jana alikuwa amechanganyikiwa sana, yaani mpaka nikamkuta ameshika vidonge vingi. Sijui alikuwa anataka kufanya navyo nini, sijui ndo alitaka kujiua. Maanake alikuwa anatamka jina lako tu na kusema kwamba oh, Gift sijui sasa hivi hampendi tena na nini. Unajua nilipata woga kidogo, tunaweza tukaokota mtu ambaye amekufa.
Unasema nini Lorenzo? Eh? Ameshika vidonge vya kazi gani? Nini ambacho kimuue? Mimi sioni kama kuna kitu cha kujiua. Na kama atakuwa anataka kujiua, sio nyumbani kwangu. Kwa sababu nyumbani kwangu mimi sitaki watu ambao wanataka kujiua, sitaki laana na balaa. Tena ni kitu kimoja. Unajua huyu nadhani anatikisa kiberiti. Lakini hawezi kupata kazi kazini kwangu.
Nakuelewa bosi, kwa sababu hata mimi pia nimeshawahi kuishi na wewe na nakujua vizuri. Mimi naona ni kitu kimoja. Kwa nini usiweze kuzungumza naye? Hata kama utaweza kumpatia hela ya mtaji kidogo tu, aweze kutoka huku ndani. Unajua anavyokaa huku ndani, inawezekana labda akapata kichaa ama akapata kitu chochote ambacho kikamchanganya, mambo yakawa tafrani. Hebu fanya mambo bwana bosi. Kweli mimi nakwambia tena, angalia.
Lorenzo, kama unanijua vizuri unajua mimi sitaki upuuzi. Siwezi kukaa na kumlea mtu tu hapa. Namlea wa kazi gani? Alafu kitu kingine, sio yeye anakaa nyumbani alafu anategemea kwamba aje aajiriwe katika ofisi yangu. Hata wewe mwenyewe unanijua, siwezi kuchanganya mapenzi na kazi, ni vitu viwili tofauti, havichanganyiki hivyo. Ni kama mafuta na maji. Kila mtu atafanya kazi na atatafuta kazi kwa jasho lake. Unanisikia vizuri? Kwa hiyo wewe fanya kazi iliyokuleta hapo. Huyo ambaye anataka kunywa vidonge, ukiona anakunywa vidonge, mwambie tafadhali akanywe barabarani, sio ndani kwangu.
Sijui mshikaji atakuwa amefanikiwa, manake naona pale wakiongea, sijui atakuwa amekubali. Akinipatia tu kazi ofisini kwake, yaani mimi nitakuwa nimeula, kwa sababu nitahakikisha nakuwa karibu na yeye, chawa wake, chawa wa karibu sana, ili niweze kupata kila kitu. Siwezi kumwachia hata nafasi hata kidogo, hata kaupenyo hata kadogo. Lazima niweze kukaziba kila mahali. Haiwezekani, siwezi kuruhusu hata kidogo, hata hewa ipite. Mke wangu, hakuna haja mimi na wewe kuanza kuishi sasa kama vile tunataka kupigana, kama ni vita. Haya maisha ni mafupi. Sasa naweza nikaanguka hata nikapata kifua huko, nikashindwa kupumua, hakuna mtu wa kunisaidia. Tafadhali naomba upunguze hizo hasira, punguza hasira bwana, tuweze kuelewana, tuishi kama zamani, tuishi kwa upendo, mama wa wanangu. Hayo mambo ya kuanza kukasirika na nini, hayo achana nayo.
Yaani Gracious, umenitoa katika kazi zangu kuja kunieleza mambo kama hayo. Kama unataka huku nyumbani tuishi kama zamani, nenda katafute kazi kama wanaume wenzako huko barabarani. Sio unakaa na kudanganya danganya watu tu. Umekuwa kama tapeli. Umesahau kwamba tuna mtoto ambaye anatakiwa apatiwe huduma zote. Ni maisha gani haya? Gracious, usije ukaniletee mambo ya ajabu. Tafadhali sana. Nenda katafute kazi. Samahani.
Irene, kazi zinatafutwaje sasa? Kazi zinatafutwaje? Huku mfukoni sina hata pesa ya kupanda daladala. Naendaje kutafuta kazi? Nikikwambia tuungane, basi huwa unanisaidia hata vipesa vya kupanda daladala, wala hata unisikilizi. Ni mambo gani haya? Sikiliza nikwambie wewe, tena nisikilize kwa makini kabisa Irene. Katika haya maisha inabidi tusikilizane, mimi na wewe tusikilizane vizuri.
Ukitaka tusikilizane vizuri, fanya kile kinachopaswa kufanyika na sio vinginevyo. Usije ukaanza kusema oh, Irene, sijui kimepanda kimeshuka. Wewe unajua ni nini kinachotakiwa kufanya. Kama baba wa familia huwezi kufanya chochote. Una nguvu tu za kuwafukuza watu wanaokuja kukutembelea nyumbani kwako, lakini kuyabeba majukumu yako kama baba huwezi. Unajua wakati mwingine unanishangaza sana. Yaani uko tayari kwenda kukaa kwa mangi na kupiga hadithi siku nzima kuliko kutafuta kazi ya kufanya.
Sasa wewe, nikienda pale kwa mangi Unajua nakutana na watu wangapi? Unataka nikae tu hapa, yani nikae tu eh? Lazima nitembee, lazima nijuane na watu, na kwa manki ndipo tunapokutana na watu. Wanaweza wakanipatia chochote. Wanasema mtembea bure sio sawa na mkaa bure.
Hivi ndugu yangu, unajua kwamba yule mpenzi wako anakuja kila wakati na kuanza kunishutumu kwamba mimi ndo nimekusogeza mbali na yeye? Hajui kwamba Ruth umebadilika. Hajui kwamba sasa hivi umekuja kwa ajili ya kusoma. Yaani anakuja tu na kulalamika huku na kule. Ameenda amewambia na marafiki zake kwamba mimi ndo kauzibe katika maisha yake. Sijui ana matatizo gani yule kaka. Sijui kwa nini afikirii na hataki kukubali kwamba kuna mabadiliko ambayo yametokea ndani yako. Kama kweli alikuwa anakupenda, mbona kukufata nyumbani? Anasubutu kukufata na kukwambia wakati mimi na yeye tumeshaongea tayari? Anawezaje? Anatakiwa ajue kwamba yeye ndo chanzo cha yote hayo. Yeye ndo sababu mpaka mimi na mama yangu tumekuwa tukigombana ovyo. Anasubutuje? Anapata wapi nguvu na ujasiri? Yaani unajua wakati mwingine mimi najiuliza huyu mtu kichwa chake kweli ni kizuri? Asikusumbue kwa kitu chochote. Mimi nimeshamwambia simtaki na kila mtu aende na shughuli zake. Basi ndiyo maana anasumbua, kwa sababu umemkatalia na umemwambia hivyo. Anajua kwamba mimi ndo nitakuwa nimekubebesha maneno yote. Sasa si angekuja na akatukuta sote wawili akazungumza, kuliko anapokaa na kuanza kusambaza taarifa za uongo. Unajua wakati mwingine yani unajiuliza huyu mtu ni mtu mzima kweli ama ni mtoto mdogo? Yaani anabeba na kuongea tu vitu vya ujinga ujinga. Anaanzia wapi kuanza kuongea vitu vya upuuzi? Yaani wakati mwingine bwana Imelda, mwache aendelee kusumbua na atasumbua mpaka akome, kwa sababu sina mpango na yeye. Nashukuru hata mimi nilivyorudi nyumbani, ulivyofanya yale yote, japo mwanzoni nilichukia, lakini ilinisaidia. Huyu sio mtu sahihi katika maisha yangu. Angekuwa ni mtu sahihi, angekuwa ananizuia kuyafanya yale yote maovu, lakini asingekuwa ananiachia nikafanya maovu na yeye yuko tu hapo. Haiwezekani. Na yeye mwenyewe ndo anayeshiriki kwa kiasi kikubwa kuweza kunifanya nikafanya maovu. Sio mtu sahihi kwangu. Nafurahi kama umeweza kulielewa hilo Ruthi, kwa sababu mama yako alikuwa anateseka sana na anakupenda kwa dhati, na mimi nitakusaidia ili tuweze kumaliza hichi chuo salama. Zubeda mdogo wangu, unachotakiwa kukiangalia kwa sasa hivi ni maisha yako. Unatakiwa upambane kwa ajili yako. Huyu baba yako tayari alishakukosea. Unachotakiwa ni kumsamehe ili uweze kuendelea mbele. Zubeda, haya maisha unayoishi sasa hivi sio maisha ambayo utataka kuyaishi kwa miaka yote. Nikwambie tu, wewe unachotakiwa kukifanya ni kwamba unatakiwa umsamehe, tutafute mbinu ya kuweza kukusaidia ili uweze kupata na wewe vya kwako. Unajua dada, wakati mwingine sijui kwa nini ndugu yangu alikuwa anagombana na wewe, lakini wewe ni mtu ambaye una mawazo mazuri na wakati mwingine unafikiria watu wengine. Hebu angalia namna ambavyo ulivyonisaidia mimi, hata kabla hujajua kwamba mimi ni mtoto wa huyu Daudi, lakini bado ulikuwa unanisaidia, ulikuwa unanipa pesa ya ziada, naweza kutunza hata familia yangu. Hata siku moja hujawahi kuninyanyasa, japo watu huwa wanasema wamama ambao wanaokuajiri kama mfanyakazi wa ndani huwa wananyanyasa watu, lakini wewe hujawahi. Mdogo wangu, mimi siwezi kumnyanyasa mtu kwa sababu hata mimi nimepita katika shida kama mlizopita nyinyi. Mimi nilikuwa nakosana na ndugu yako kwa sababu ana mdomo na hakuniheshimu hata kidogo. Unafikiri hata leo hii jinsi ambavyo tumejua kwamba Paula sio mtoto wa Daudi, nilikuwa kama angekuwa na nidhamu ningekuwa tayari kuweza kumsaidia. Lakini Paula hajawahi kuwa na nidhamu. Paula hajawahi kuniheshimu. Paula amekuwa akinidharau kila wakati. Na ndiyo maana mimi ninachokiona kwa Paula ni kitu ambacho yani sijui ataweza kuishi na nani. Mi nadhani Paula ndivyo alivyo, yani ni mtu tu amezoea maugomvi ugomvi. Si unaona hata jinsi alivyokuwa anagombana na mimi, mara niambie kitu nikisema kwamba hicho ni kibaya siwezi kukifanya, aanze kunisema, aanze kunisokola. Wakati mwingine mara anifichie hata shuka za kujifunika, najifunika tu, nakaa na baridi, namwangalia tu. Hiyo ndo tabia ya Paula. Hajapitia shida, hajapitia matatizo, na ndio maana anayafanya hayo yote. Sasa wewe ukienda nyumbani msalimie mama, halafu mwambie mama mimi nitakuja. Mwambie huku mjini Hakutaki haraka, nitakuja taratibu huko kijijini. Halafu pia usianze kumpa baba yako hivyo vipesa, maanake akikuona tu umekuja ataanza kukimbilia vipesa. Na amjua baba mimi, halafu akanywe pombe aje amtukane mama. Nenda kampatie mama yako aweze kufanya hata kabiashara. Unajua ukimpa mama ana akili, ataweza kufanya navyo chochote.
Dada, nikampe baba kapesa? Yaani siwezi kumpa baba hata 100. Jinsi ambavyo baba alitufukuza nyumbani. Yaani baba anampiga mama mangumi wewe. Ukimkuta anavyomkarasua mama. Siwezi kumpa baba hata 100. Kwanza akisha kunywa pombe ndo anakuwa kabisa kichaa. Halafu nikampe pesa ya kunywa pombe? Siwezi kumpa baba pesa. Yaani baba labda akatafute sehemu nyingine aweze kupata pesa. Yaani mimi nikampe baba pesa? Alivyo mdanganyifu. Anaweza akakuona umetoka mjini, akaona sasa hapa kuna vipesa, amebeba vipesa, akaanza kukudanganya danganya. Na wewe sasa kwa sababu unampenda baba, ukampatia vile vipesa, wakati mama yako unamwona siku zote anavyoteseka, ukawa umeshampa vipesa vyako baba. Baba sio mtu wa kumpa vipesa. Baba ni mtu ambaye wewe muangalie tu hivi, halafu unaenda zako. Wala hata sio lazima eti baba aanze kukwambia kwamba sijui vipesa sijui vimepanda vimeshuka. Simpe. Yaani dada, mimi nikampe baba? Hey. Yaani ungejua baba mara ya mwisho alichokifanya. Kwanza alikuwa hataki mimi nije mjini. Alafu nikwambie kitu. Baba si alikuwa anaendaga naongea na yule mwenyekiti. Akawa anataka yule mwenyekiti aweze kunioa. Yaani baba sijui ana shida gani. Yaani baba mimi nakwambia tena, wala hata hatujali. Sio mimi wala sio mama. Hajali mtu yoyote. Baba yeye anajali maisha yake yeye peke yake. Yule hatakiwi kupewa pesa. Labda azitafute mwenyewe. Lakini mtu atoke eti anaenda kumpa pesa baba.
Nisikilize nikwambie Mawazo. Najua unataka kutoka hapa, lakini itabidi unisikilize. Mawazo, mimi ndo nimeshikilia maisha yako. Kwa hiyo kama unataka kutoka hapa, nikakupa msamaha, lakini vithibitisho sitovitupa na hautaka uvione. Utanihakikishia kwamba hautonisumbua katika maisha yangu, mimi pamoja na mwanao. Hautoingilia katika biashara yangu yoyote ile, na iwapo ukiingilia, vithibitisho vyote utavikuta gerezani.
Yaani umekuja kunitishia wakati mmeninyang'anya kila kitu. Yule mtoto nilijua ni mtoto wangu. Nilimpenda na kumtunza yule mtoto. Vitu nilivyovitafuta vilikuwa ni vya kwangu na yule mtoto. Lakini ni kitu gani ambacho alikifanya? Alifanya kitu gani? Kila kitu alichokifanya alikitawanya juu chini, juu chini, juu chini. Na hakuna kitu chochote ambacho alichokifanya sahihi. Akaenda kuungana na wewe. Mkaja mkanitupa hapa gerezani tena kwa muda mrefu. Sasa hivi umekuja kunitishia.
Wewe unajua kutishiwa Mawazo? Sijaja kukutishia hapa. Nimekuja kukupa chaguzi. Chaguo utakalolichagua ndilo ambalo litakalokusaidia. Nimekuonea huruma, umekaa sana hapa gerezani. Ni muda wako sasa wa kuweza kutoka, lakini ukumbuke utakuwa maskini, huna chochote. Kwa sababu utakaponizunguka, unajua ni nini ambacho nitakachokifanya. Catherine uliyemuumiza sio Catherine huyu unayemuona. Huyu wa sasa ni moto wa kuotea mbali.
Kama ni vitu tayari nilishakupatia. Nilishakupatia kila kitu. Sasa sijui kwa nini unaogopa kwamba nitachukua. Nitachukua kwa njia gani? Na ningekuwa nataka kuvichukua wala nisingesaini kwamba uchukue. Ninachotaka ni uhuru wangu. Vitu namna ya kuvipata ninajua. Lakini kitu kimoja, nataka uniachie nyumba moja angalau niweze kukaa na niweze kuanza maisha. Nakubali kupoteza kila kitu kwa ajili ya uhuru wangu. Lakini mkumbuke, dhuluma huwa haiendi kwa dhuluma.